Kuhusiana na sakata ambalo sasa hivi lina trendi online na hii yote inamhusisha bosi wa Wasafi Diamond kuweza kuondoka klabuni Yanga. Hizi ni taarifa za chini chini ambazo mashabiki wamekuwa wakipenyezeana huko kwenye mitandao na majukwaa yote ya kimitandao na habari kwamba Diamond Platnumz inaonekana kama ameanza kuikataa Yanga kidogo kidogo, na hii sio kawaida ambayo tumeizoea kwa Diamond Platnumz kuweza kuwa hivi, na sababu kubwa inaelezwa huenda bwana ikawa upande wa pili wameanza kumvuta vuta, yani kumapproach aweze kurudi huku, na ukiangalia zaidi sasa hivi timu ya upande wa pili yani Simba wanaendelea kufanya vizuri na imeanza kunyanyuka kwa kasi zaidi. Sasa unajua katika masuala mazima ya soka pamoja na burudani hata kibiashara zaidi, siku hizi watu wamesimamia zaidi kwenye kuzitangaza na kuzipromoti biashara zao mbalimbali. Hivyo basi wewe kama mshabiki ama kama mdau wa soka ni matumaini yangu kwamba unaelewa jinsi ambavyo virabu vya soka vya hapa nyumbani Tanzania lakini pia na duniani kote huwa wanatumia pesa nyingi katika kuzibrandi na kuzipromoti timu zao. Sasa ikiwepo na ushawishi kama wa wasanii wakubwa ambao wana influence power ya kuweza kuhamasisha watu wengi, inakuwa rahisi pia kwa timu kuweza kufanya vizuri, kwani timu inaendelea zaidi pale ambapo mashabiki wanaongezeka, tena mashabiki wenye mioyo zaidi katika kuichangia na kuweza kuwa proud of timu zao. Sasa Diamond Platnumz yeye ni miongoni mwa wanamuziki wakubwa ambao wana influence yani kubwa kama nilivyokuambia hapo awali. Hivyo basi hii ni chance kubwa kwa timu kama ya Simba ambayo ilianguka, lakini sasa hivi imesimama na kukaa imara kuhakikisha kwamba inarejesha ile heshima yake, na ndio maana inakuwa kama na tabia hizi za kuweza kuwavuta watu mastaa kwenye timu zao. Mastaa wanapokuja ijulikane kwamba hata mashabiki sisi huwaga tunawafuata mastaa zetu. Tunapomwona Diamond yuko pale Simba, basi watu watajazana kwenda kucheki nini ambacho Diamond Platnumz anakifanya. Sasa taarifa hizi bado zinavuma tu, hazijawa rasmi. Basi tusubiri mdogo mdogo taarifa kutoka kwenye klabu husika. Inakuwaje bwana Diamond Platnumz bwana anaonekana kama kuna namna hivi anataka kuimwaga timu ya Jangwani, kitu ambacho ukiangalia inakuwa kama ana fedi hivi.